Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na ninafuraha kwamba umeweza kupata fursa na wakati wa kuungana pamoja nami. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio. Lakini pia mafundisho haya ya Neema na Kweli yanapatikana katika YouTube, katika Facebook pamoja na Uzima Time Podcast. Na kwa wale ambao wamekuwa wakipakua application yetu ya Uzima Time Podcast, ningewatia moyo muendelee kufanya namna hiyo. Tunasema asante, tumeona maongezeko ni makubwa, lakini pia najua na wewe ambao umepakua application hii ya Uzima Time Podcast umepata mafundisho mengine mengi, na kwamba una uwezo wa kudownload mafundisho yako kwa sababu MB tunazoweka kule ni ndogo mno, na kwa maana hiyo unaweza ukasikiliza tena na tena na tena. Kumbuka siri ya kujenga imani ni kusikiliza tena na tena. Usikilize mara moja tu, rudia kusikiliza tena na tena. Kwa hiyo nenda kwenye Google Play Store. Ukiingia kwenye Google Play Store andika Uzima Time Podcast ama andika Mwalimu Huruma Gadi. Ukiandika Mwalimu Huruma Gadi, hiyo Uzima Time Podcast itakuja. Basi install, pakua, alafu ingize katika simu yako. Alafu baada ya hapo unaanza kupata mafundisho wakati wowote mahali popote, na mengine unayapakua alafu unasikiliza ukiwa offline, kwa maana ya kwamba uhitaji internet uweze kuyasikiliza baada ya hapo. Asante pia kwa ajili ya wale ambao wanajiunga na grupu la kwenye Facebook linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Nikumbushie tu kitu kimoja kwamba kuna zaidi ya watu 1000 ambao wamerequest, wameomba kujiunga na grupu hili, lakini kwa bahati mbaya walipokutana na swali kwa nini unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo hawajajibu. Rafiki, usipojibu hili swali, sisi hatuna namna ya kuweza kukuingiza katika grupu, kwa sababu system ya Facebook itakureject na sisi haituruhusu. Kwa hiyo tafadhali jibu hilo swali. Na wala swali lenyewe sio gumu. Kwa nini unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo? Inawezekana labda kwa sababu unampenda Yesu. Inawezekana kwa sababu unataka kupata ufahamu zaidi. Inawezekana labda unataka kumjua Mungu zaidi. Inawezekana kwa sababu unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo, ama kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo huwezi ukakosa sababu. Ukishajibu tu sisi tutaweza. Kwa hiyo hakikisha umefanya hivyo kabla hujalala leo. Hakikisha umejibu hilo swali kama ulikuwa umerequest. Na kama hauja request kuingia kwenye group la mwanafunzi wa Kristo katika Facebook, fanya hivyo. Na kama unafahamu mwingine ambaye alikuwa amerequest alafu ameuliza swali ya kujibu, mwambie. Na kama alikuwa haja request kuingia, mwambie. Kumbuka lengo letu ni kwamba tukifika mwisho wa mwaka huu tu tumefika 100,000 na tunakwenda vizuri. Kwa hiyo tuna watu zaidi ya 1000 wako pending. Hebu naomba uchukue hiyo hatua na kufanya hilo zoezi. Na wale kwenye YouTube channel tunasema asante, tunaona tunazidi kuchanja mbuga, mambo yanakwenda, na naomba muendelee kuhamasisha na wengine na kuwaambia na kuhabarisha. Basi tunaendelea na somo letu linalosema mtu mpya ndani ya Kristo, mtu mpya ndani ya Kristo. Hii ni awamu yetu ya tatu, na twende kwenye Wakolosai 3, Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Wakolosai 3:9 hadi 10 anasema hivi: msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Nikakwambia anapozungumzia utu wa kale anazungumzia Adamu, na anapozungumzia utu mpya anamzungumzia Kristo. Na nikakwambia katika masomo kama mawili yaliyopita kwamba Mungu anapoangalia kutoka mbinguni anaona makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni lile ambalo liko ndani ya Adamu, ama tunaita kambi ya Adamu, na kundi la pili ni lile ambalo liko ndani ya Kristo, ama tunaita kambi ya Kristo. Na tukasema kwamba mtu anaingia ndani ya kambi ya Adamu kwa kuzaliwa na mwanamke, na mtu anaingia ndani ya Kristo kwenye kambi ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili kupitia neno na Roho Mtakatifu. Na nikakwambia Mungu anapoangalia kutoka mbinguni, anapoangalia makundi mawili, haoni habari ya dini, wala haoni habari ya madhehebu, wala haoni habari ya makabila, wala haoni habari ya Uafrika, uzungu, Uhindi, nini. No, no, no. Anachoangalia tu ni je, wewe uko ndani ya Adamu ama uko ndani ya Kristo? Unaingia ndani ya Adamu kwa kuzaliwa na mwanamke, na unaingia ndani ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili kupitia neno na Roho Mtakatifu. Na nikakwambia kati ya haya makundi mawili, kambi ya Adamu na kambi ya Yesu Kristo, kambi ya Adamu ni kubwa kuliko kambi ya Yesu Kristo. Na nikakwambia pia ukienda kwenye hii kambi ya Kristo, au watu walioko ndani ya Kristo, kwa maana ya watu waliozaliwa mara ya pili ama watu waliookoka, nako kuna makundi mawili. Kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao wako ndani ya Kristo lakini bado wanafikiri kama Adamu, na kundi la pili ni wale ambao wameanza kufikiri kama Kristo ama wanafikiri kama Kristo.
Na nikakwambia kwamba kati ya ambao wanafikiri kama Adamu na ambao wanafikiri kama Kristo, wanaofikiri kama Adamu ni wengi kuliko ambao wanafikiri kama Kristo. Nikakwambia wanaofikiri kama Adamu ni zaidi ya asilimia 99. Nimezungumzia asilimia 99 na mapointi. Na wanaofikiri kama Kristo ni kama asilimia 1, ni wachache mno. Na ndio maana wengi wenu ambao mmekuwa mkisikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, mnasikia lugha inayotoka hapa ni ya tofauti, ufahamu unaotoka hapa ni tofauti, sio lugha uliyozoea kusikia kanisani. Si umezoea kusikia lugha ya kuambiwa jinsi ambavyo wewe ni mwenye dhambi, jinsi ambavyo Mungu ana hasira na wewe, jinsi ambavyo haufai, na then unatakiwa uombe rehema, uombe msamaha, ufanye hivi, utoe hichi, ufanye kile, ufanye kile ili ukubaliwe na huyu Mungu mwenye hasira. Lakini unapokuja kusikia mafundisho ya Neema na Kweli unaelezwa wewe unapendwa na Mungu mpaka umepitiliza, kwamba wewe ni special, wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Sasa lugha hiyo inatokea wapi? Lugha hiyo ni lugha ya mwanafunzi wa Kristo. Lugha hiyo ni mtu ambaye yuko ndani ya Kristo na ameshajitambua na ameanza kufikiri kama Kristo. Na kwa maana lengo la vipindi vya Neema na Kweli ni kukusababisha wewe ulizaliwa mara ya pili uache kufikiri kama Adamu na uanze kufikiri kama Kristo. Sasa nikakwambia katika somo lililopita kwamba kuna mambo mawili, kwamba kufikiri kwetu, kumbuka nina focus hapa sasa, wale walioko ndani ya Kristo, wale ambao wamezaliwa mara ya pili, ambao una makundi mawili, moja linafikiri kama Adamu bado na lingine linafikiri kama Kristo. Nikakwambia unapofikiri kama Adamu unakuwa adui na Mungu, kwa sababu Adamu ndiyo alileta dhambi ulimwenguni, Warumi 5:12, na waraka wa kwanza Yohana 3:4 inasema dhambi ni uasi. Kwa hiyo nikifikiri kama Adamu nakuwa ni muasi, lakini nikifikiri kama Kristo nakuwa ni rafiki wa Mungu. Na nikakuonyesha kwenye Wakolosai 1:21 hadi 22 kwamba anasema zamani sisi kabla ya kuzaliwa mara ya pili tulikuwa adui na Mungu katika kufikiri kwetu, na kwa maana hiyo kwa njia ya Yesu Kristo tumepatanishwa. Kwa hiyo ina maana nikiwa katika Adamu, kufikiri kwangu kunanisababisha niwe adui na Mungu, na kufikiri kwangu kukiwa kubovu, automatically na matendo yangu yanakuwa ni mabovu. Kwa hiyo kama nataka kurekebisha matendo yangu na mwenendo wangu, lazima nirekebishe kufikiri kwangu. Kwa hiyo nikifikiri vizuri, maana yake ni kwamba nafikiri kama Kristo, nakuwa rafiki wa Mungu. Kwa hiyo nikakupa uthibitisho huo. Nikakwambia pia lakini kufikiri kwako pia kuna nini? Kunaamua utakapokutana na ibilisi nini kitokee. Moja, tumeona unapofikiri vibaya maana yake ni kwamba unakuwa adui na Mungu. Unapofikiri kama Adamu unakuwa adui na Mungu, lakini unapofikiri kama Kristo unakuwa rafiki na Mungu. Sasa leo hii nataka tuangalie kufikiri kwangu kuna athiri vipi mimi katika kushughulika na shetani, ama kunampa nafasi gani shetani katika maisha yangu. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa nisikilize kitu kimoja. Kuna vitu nataka tuviweke vizuri hapa. Twende kwenye Yohana mlango wa 8. Natumaini itaweza kukaa vizuri. Yohana mlango wa 8. Tutaelewana tu, tutafika. Najua mafundisho yanaonekana mapya, yanaonekana kama ni magumu. Sio magumu, ni mepesi mno. Yanaonekana magumu tu kwa sababu Bwana Yesu anasema ukishapiga mvinyo wa zamani ukaja ukapewa mvinyo mpya, unakataa mpya, unasema ya kale ni nzuri. You see? Kwa hiyo tunajaribu kuondoa kale kaladha ka zamani, tunataka tuingize kaladha kapya. Okay. Twende Yohana 8:44. Sikia Bwana Yesu anavyowaambia Wayahudi waliomwamini. Hapa Bwana Yesu anazungumza na Wayahudi ambao wamemwamini lakini wamekataa kubadilisha kufikiri kwao. Anasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Sasa sehemu nataka kukazia ni kile kipande cha kwanza 44a. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Kwa hiyo nachotaka kuonyesha ni kitu hichi kwamba Ibilisi anapofanya kazi, anafanya kazi kwa kutumia uongo. Silaha, okay, niseme hivi, silaha kubwa ya Ibilisi ni uongo. Na ndio silaha pekee. Hana silaha nyingine ya kukuathiri wewe. Namna pekee Ibilisi anaweza kuathiri maisha yako ni kwa kutumia uongo. Na huu uongo anauleta kupitia tamaa. Sijui kama unanielewa rafiki. Ibilisi hana silaha nyingine yoyote ya kukudhuru wewe zaidi ya uongo. Na huu uongo anauleta kwako kupitia tamaa. Kwa hiyo lazima alete tamaa ndio aweze kuingizia uongo. Sasa tamaa gani hiyo? Tamaa gani hiyo? Twende waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 na mstari ule wa 16.
Ama tuanze mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 15 hadi 16. Anasema hivi: msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba, yani Mungu, hakumo ndani yake. Sikia 16. Anasema maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na tunafahamu ukienda kwenye ule mlango wa 5, waraka kwanza wa Yohana mlango wa 5 na mstari ule wa 18 hadi 19 anasema hivi. 18 hadi 19 anasema hivi. Anasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Kwa hiyo anasema kilichoko duniani, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, vinatokana na dunia. Na kwa maana hiyo anasema dunia nzima iko chini ya muovu, iko chini ya Ibilisi. Sijui kama tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo anasema dunia nzima iko chini ya muovu, iko chini ya Ibilisi. Sasa nisikilize kitu hichi. Kwa hiyo anasema tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima havitokani na Baba, havitokani na Mungu, vinatokana na Ibilisi, vinatokana na muovu ambaye ni Shetani. Tuko sawa sawa? Sasa unisikilize kitu hichi. Ili Ibilisi aweze kukuletea uongo ambao ndio silaha yake pekee, anafanya nini? Atatumia tamaa, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Kwa hiyo nataka twende tukaangalie kwa vitendo kwamba Ibilisi alipokutana na Adamu pale bustani ya Eden nini kilitokea, na Ibilisi alipokutana na Yesu Kristo pale nyikani nini kilipotokea. Alafu mwisho wa siku tuangalie Ibilisi anapenda akutane na mtu anayefikiri kama nani? Mtu anayefikiri kama Adamu ama anayefikiri kama Kristo. Kwa moja kwa moja bila kupoteza wakati twende kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa pili. Mwanzo mlango wa pili, nitaanza mstari wa 15 hadi wa 17. Mwanzo 2:15 hadi 17. Anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, yani Adamu, akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa twende mlango wa 3. Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Na tunafahamu nyoka kwa maana ni personification ya shetani ama ni sura ya shetani. Anasema akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini tunaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. 6. Sasa tega sikio kwenye mstari wa 6. Anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, tamaa ya mwili, wapendeza macho, tamaa ya macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, kiburi cha uzima, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Kwa hiyo Ibilisi ameenda kumjaribu Eva katika tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Eva na Adamu wakafeli, wakaingia kwenye mtego wa Ibilisi, wakakubaliana na uongo. Kumbuka Mungu alisema mkila mtakufa hakika. Ibilisi anawaambia uongo kwamba mkila hamtakufa hakika, lakini ili aweze kuwarubuni wakubaliane na uongo wake, anacheza kwa kutumia nini? Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Kwa maana yake mstari wa 6 anasema mwanamke alipoona kwamba matunda yapendeza kwa macho, angalia anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala, wakafunguliwa macho wote wawili, wakajua kuwa uchi. Kwa hiyo hilo nataka ulione. Sasa tuende tukamwangalie Yesu. Kwa hiyo tunaona hivi, Ibilisi alipoenda kumjaribu Adamu, Adamu alishindwa, ama Ibilisi alishinda. Sasa tuende tukaangalia habari ya Bwana Yesu. Twende kwenye, nataka kuangalia Mathayo. Mathayo mlango wa 4, nitaanza mstari wa kwanza. Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza, Bwana Yesu akiwa nyikani. Anasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. 2. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo alikuwa anajaribiwa kwenye nini? Tamaa ya mwili, kwenye mkate, tamaa ya mwili hiyo. 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hiyo ni nini? Kiburi cha uzima. 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Kwa hiyo hiyo ni nini? Tamaa ya macho. Kwa hiyo tunaona Yesu amejaribiwa na Ibilisi katika tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, akashinda. Adamu alijaribiwa na Ibilisi katika tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, Adamu akashindwa. Kwa hiyo swali linakuja, na wewe unataka unisaidie kujibu rafiki. Unadhani Ibilisi anapenda akutane na mtu anayefikiri kama nani? Anayefikiri kama Adamu ama anayefikiri kama Kristo? Kumbuka alipokutana na Adamu Ibilisi alishinda. Alipokutana na Kristo Ibilisi alishindwa. Kwa hiyo unadhani anafurahia kukutana na watu wanaofikiri kama nani? Jibu liko wazi kabisa. Ibilisi anafurahia kukutana na watu wanaofikiri kama Adamu, watu ambao wamekataa kufikiri kama Kristo. Maanake anajua maadamu wewe bado unafikiri kama Adamu, siku zote atakushinda. Atakushinda kwenye maeneo yote. Atakushinda kwenye eneo la afya, atakushinda kwenye eneo la fedha na uchumi, atakushinda kwenye eneo la haki na utakatifu, atakushinda kwenye eneo la kutembea katika nguvu za Mungu. Atakushinda everywhere, kila kona utakutana na Ibilisi utashindwa. Na kwa maana hiyo siku zote wewe utakuwa ni mtu umekaa chini ya uongo. Lakini ukiamua kufikiri kama Kristo, Ibilisi anajua akikutana na wewe lazima ashindwe. Kwa sababu gani? Alipokutana na Kristo alishindwa. Kwa hiyo anajua wewe utakaa kwenye afya, wewe utakaa kwenye ustawi, wewe utakaa kwenye baraka, wewe utakaa kwenye mema, utakuwa ni mshindi daima. Na ndio maana Ibilisi hataki watu wanaofikiri kama Kristo. Anataka watu waendelee kufikiri kama Adamu. Kwa hiyo Ibilisi, in fact nikwambie hivi, hana shida na wewe kuokoka. Ibilisi wala hapati shida wewe kuzaliwa mara ya pili. Kinachompa shida ni wewe kuamua kuwa mwanafunzi wa Kristo. Maanake anajua ukiwa mwanafunzi wa Kristo utafikiri kama Kristo. Na ukifikiri kama Kristo, anajua kabisa Ibilisi hatakuwa na ushawishi katika maisha yako, hatakuwa na uwezo wa kukushinda, hatakuwa na uwezo wa kukudanganya. Lakini anajua ukiendelea kufikiri kama Adamu, kila mara atakuwa na uwezo wa kukudanganya, kila mara atakuwa na uwezo wa kukushinda. Anajua tu wewe utakuwa mateka wake na mnyonge wake. Na ndio maana ukianzisha huduma alafu ukawa unafundisha watu kuendelea kufikiri kama Adamu, Ibilisi ana shida, anakuletea na watu. Lakini ukianzisha huduma ukaanza kufundisha watu wafikiri kama Kristo, Ibilisi anakosa usingizi. Na shida ni kwamba mafundisho mengi tulionayo kwenye kanisa yanafundisha watu kuendelea kufikiri kama Adamu, na Ibilisi anachekelea, anakenua mpaka jino la mwisho. Ndio maana fundisho lolote linalokurudisha mwilini, hilo fundisho silo. Ndio maana Paulo akaongea kwa uchungu kabisa. Twende kwenye Wakolosai 2. Wakolosai 2 nianze 6 mpaka 8. Wakolosai 2 6 hadi 8. Anasema hivi: basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni hivyo hivyo katika yeye. Anasema jinsi ulivyompokea Yesu Kristo, ulisikia habari za Yesu Kristo, hakikisha baada ya kuingia ndani ya wokovu, baada ya kuingia ndani ya Kristo, enenda kama yeye, katika yeye, usitoke nje ya yeye. Anasema wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Kwa hiyo lazima wewe una shina katika Kristo na lazima ujengwe katika Kristo. Anasema mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Ndio maana tunakwambia mafundisho ya neema na kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe, ili wewe ufikiri kama Kristo, ili wewe uzungumze kama Kristo, na ili wewe utende kama Kristo. Ili nini? Ili utakapokutana na Ibilisi, Ibilisi aingie mitini, Ibilisi akukimbie, Ibilisi akae mbali na wewe. Sasa anasema, kwa hiyo nitarudia tena, anasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa 8, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, na neno wanadamu, binadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Anasema asije mtu akawafundisha mafundisho ya awali ya ulimwengu, akawaletea mapokeo ya wanadamu. Kumbuka tunaposema wanadamu ama mwanadamu ama binadamu, tunasema huyu mtu yuko ndani ya Adamu. Tunasema huyu mtu bado yuko kwenye kambi ya Adamu. Kwa hiyo anasema ninyi mliompokea Yesu Kristo, hakikisheni mnasimama imara ndani ya Yesu Kristo. Hakikisheni mnatia mizizi ndani ya Yesu Kristo. Hakikisheni mnajengwa katika Yesu Kristo. Msikubali mtu akawatoa hapo, akawaletea mafundisho mengine ambayo yanawatoa, yanawafanya msifikiri kama Kristo, yanawafanya mfikiri kama Adamu. Angalia mstari wa 8. Anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Maanake ni unafundishwa kuendelea kufikiri kama Adamu. Anasema kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Sasa mafundisho ya awali ya ulimwengu yakoje? Mafundisho ya awali ya ulimwengu anaeleza hapa mstari wa 20. Wala iko mbali sana. Twende mstari wa 20 kuonyeshe. Wa 20 tutaenda pale mpaka mstari wa ngapi? Ndani wa 23. Angalia anasema hivi: basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa. Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Na kumbuka tamaa za mwili nini? Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Kwa hiyo anasema mnafuata mafundisho ya awali ya ulimwengu, mafundisho ambayo ni mapokeo, mafundisho ambayo mmepokea kutoka kwa wanadamu. Na hichi kitu Bwana Yesu pia alikilalamikia. Twende kwenye Mathayo 15. Mathayo 15 nitaanza mstari ule wa 7. Angalia Bwana Yesu anavyowaambia Wayahudi wale, Mafarisayo na Masadukayo. Anawaita nini? Anasema, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo anasema wanafundishana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu na wala sio mafundisho ya Kristo. Anasema kwa sababu hiyo kuniabudu kwao ni bure. Anasema wanakuja wananiabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kumbuka, kufikiri kwako kunakusababisha uwe rafiki na Mungu, ama kufikiri kwako kunakusababisha uwe adui na Mungu. Kwa hiyo anasema hawa watu kwenye mioyo yao ni maadui zangu, na kwa hiyo ibada zao ni sifuri. Sasa nataka nikuulize wewe rafiki, unapomfanyia Mungu ibada, wewe unapofanya ushirika na Mungu, unafanya ushirika kutokea kwenye nini? Kwenye mafundisho yaliyo kwenye mafundisho yaliyo mapokeo yaliyo maagizo ya wanadamu, ama mafundisho ambayo ni sawasawa na jinsi ya Kristo? Uamuzi ni wa kwako. Unafikiri kama nani? Kama Adamu ama unafikiri kama Kristo? Kumbuka, ukiwa unafikiri kama Adamu, ukikutana na Ibilisi utashindwa tu. Lakini ukiwa unafikiri kama Kristo, Ibilisi akija lazima umshinde Ibilisi. Ndio maana wengine tunaongea na confidence, tuna ujasiri. Tunasema siwezi kuumwa, siwezi kuishiwa, siwezi kucharara, siwezi kuwa maskini. Si why? Kwa sababu nimeamua kufikiri kama Kristo. Na ninapofikiri kama Kristo, moja, nakuwa rafiki wa Mungu, lakini mbili, pia Ibilisi haniwezi. Na ndio maana nakuja kufundisha wewe rafiki, nataka na wewe ufikiri kama Kristo, ili moja uwe rafiki na Mungu, na mbili Ibilisi asikuweze. Kwa hiyo chagua hivi leo, unataka kufikiri kama nani? Unataka kuendelea kufikiri kama Adamu, ama unafanya maamuzi ya kufikiri kama Kristo? Na hauwezi ukafikiri kama Kristo pasipo kufanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na kwenye ibada unahudhuria nini? Ni mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, ama ni sawasawa na Kristo alivyofundisha, sawasawa na Kristo alivyosema? Na muda umetuishia rafiki. Rafiki, kama umenisikiliza na unasema Mimi nataka kuwa rafiki na Mungu, lakini pia nataka nimshinde ibilisi wakati wote, na kwamba naamua kufikiri kama Kristo. Nimechoka kufuata maagizo yaliyo mapokeo ya wanadamu ama mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nataka kufuata mafundisho ya Kristo. Basi omba pamoja nami kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya hayo maombi kwa kifupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuna furaha umeingia. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja nawe. Basi nikuweke mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kukuimarisha na kupatia urithi wako. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.